Makusanyo ya ndani kwenda kununua gari la milioni 460 na tata ya kubeba wafanyakazi na gari zingine mbili kwa mpigo. Ili hali nilimwona mkurugenzi jana anasema wamejenga shule 17, wamejenga zahanati sijui 20. Ndio mmejenga kwa mfumo gani? Sisi wanasiasa, madiwani na wabunge tunafanya kazi ya kukamata mpaka kuku za watu wetu, kuhamasisha. Kwenye sheria ile tumesema lazima wananchi wachangie, wamalize boma. Baada ya kumaliza boma, CSR ifanye finishing. Tunashikana mashati na watu wetu, tumezomewa sana majukwani majuzi, watu tunawachangisha shilingi 10,000 10,000. Leo aone mkurugenzi anazungusha gari ya milioni 400 na kitu, ananunua magari manne kwa mpigo. Hebu atoke hapa hadharani mkurugenzi aniambie vipaumbele alivyokuwa ameweka kwa mwaka 2019 2020 vimeisha, akabaki na extra anavyojisifu kwamba amefanya vizuri. Hapana, leo hii ukienda sekondari ya Geita Kalangalala, nendeni waandishi Geita ile shule ya Geita ya msingi, watoto wanakaa chini, madirisha hayana vioo, madawati hayatoshi. Na mkoa wangu na wilaya yangu ya Geita imekuwa mbovu kweli kwenye matokeo ya darasa la saba. Halafu tunakuja hapa kupambana pambana kwa sababu gani? Hatuwezi kukubali, na ninakubali kabisa, nafurahi wananchi wengi wa Geita wameamka. Nimewaambia tulivyokuwa tunapigwa mabomu, hakuna hao wanaokula starehe hata mmoja aliyeniletea juisi kule ndani. Tulipambana ili tupate hela tupunguze ukali wa michango. Hata Mheshimiwa Rais anajenga reli, anajenga daraja la Busisi, ananunua ndege, anajenga bwawa la umeme kwa sababu amebana mianya ya matumizi mabovu. Leo sisi rais katutengenezea mfereji mzuri wa kupata hii dhahabu itaisha, dhahabu ya Geita itaisha, mgodi utaisha, halafu tutakuwa tunasimulia magari. Hii kitu haiwezekani. Angetoka na kitu cha maana, watu wa Geita tungekuwa tunasikia kwamba watoto wetu wako grade 1 kwenye maelimu, shule zetu ni za mfano. Mimi nisingepiga kelele, lakini kwa hili ninasema no, na watu wa Geita tunasema no, mkurugenzi kununua gari ya milioni 460. Pamoja na kwamba umetoka kunijibu, bado sitachoka, nitakujibu kwenye TV, nitakujibu mpaka kwenye mikutano. Utakuwa ni mkurugenzi wa kwanza wa ajabu. Nasema wa ajabu kuwa na gari la kubeba watumishi. Haya, unasema unanunua gari la kubeba watumishi. Watumishi wapi? Kuna walimu wako shule mbalimbali, utakuwa unawafuata ukawasambaza kwenye shule hii. Yaani unanunua gari kwa kubeba watumishi wa halmashauri. Ukienda halmashauri kumejaa gari. Mtumishi wa halmashauri anaruhusiwa kukopa anunue hata viti. Hii ni akili ya kipumbavu kwenye watu ambao walioendelea, walioelimika, wafanyabiashara kama mimi ambaye tunafundishwa na rais kubana matumizi. Siwezi kukubaliana na nampongeza mbunge mwenzangu Kanyasu. Sisi ni utatu mtakatifu, Busanda, Geita mji na Geita DC. Sisi wote tunaitwa Geita, na sisi wabunge tumeshakubaliana lake langu, langu lake. Na mimi pia nasema mimi ni mbunge wa jamhuri. Hata Ilemela nikiona mnaenda vibaya napiga. Tunamsaidia rais kwa staili yoyote ile. Mimi nimekaa Geita kuanzia Geita ikiwa takataka. Sasa hivi tunaanza kupanda baada ya serikali ya awamu ya tano kutuwekea misingi mizuri ya ukusanyaji wa mapato. Anapojisifu mkurugenzi kwamba inaongoza kwa mapato, hivi Geita inaizidi Mwanza? Geita inaizidi Ilala? Geita inaizidi Arusha? Geita inaizidi Mbeya? Ni maneno ya kipumbavu. Watu wanalizika kutoka kwenye milioni bilioni 1.8 bilioni 2, akishaanza kupata bilioni 15 bilioni ngapi, ndio anasema umeridhika na mapato. Tengeneza vitu vya fucha. Mgodi wetu ukiisha, sisi tutakuwa na nini? Yeye atakuwa amehama, sisi ni wazawa. Tutengeneze vitu watoto wetu waseme tulikuwa na wabunge kina Msukuma, kina Kanyasu, kina Magesa wenye akili, sio mbumbumbu. Hatutalala kwenye hili. Mkurugenzi, unaposema umefanya vizuri kwenye makusanyo, fanya vizuri kwenye kuwekeza, wekeza kwenye elimu, wekeza kwenye afya. Tuambie leo, tuambie watu wetu wasichange shilingi 10,000 10,000 ya kujenga maboma. Kama utajenga zahanati, haniambie ni zahanati gani kajenga kuanzia msingi mpaka kukabidhi zahanati? Hakuna. Geita tunataka ibadilike, iwe na flyover, iwe na lami. Leo ukitoka Msalala Road kuna vumbi. Ukienda huko barabara ya kutoka Kasama kwenda Bungwango haipitiki. Ukienda Kasama kwenda huko Isurubutunda haipitiki. Mjini mle mle matope. Halafu unakuja bilioni 2 anazojisifu mkurugenzi atanunua magari. Rais ametuwekea kilomita 10 za lami Geita kwa shilingi milioni 280 300. Angeweka kilomita ngapi? 6.5. Tungekuwa wapi? Unaenda kununua gari ya kukaa mtu mmoja. Jimbo la Geita mji linatembeleka kwa dakika 15. Hii kitu haiwezekani, na ndio maana serikali iliweka waraka wa kusema wakurugenzi halmashauri zitumie Prado, zitumie LX Land Cruiser na zitumie double cabin. Haya ni kulewa madaraka, hata kama anamsingizia waziri mkuu. Waziri mkuu ni taasisi. Ukipeleka kule hujasema vipaumbele vyako, watu wanakusainia. Kosa limeanzia kwetu hapa kwa mkuu wa mkoa, kwa rasi. Ni lazima wakina rasi wasome kabla yao vizuri. Unaruhusuje mtu kwenda kununua gari nzuri hata mkuu wa mkoa hana, mkurugenzi? Inawezekana vipi? Hey.
Yaani gari zinazonunuliwa na wafanyabiashara, unachukua kodi za Watanzania wanaoenda kwenye hospitali tunakuta dawa zimepungua, wanaoenda kila siku tunawachangisha kununua madawati, unaenda kuchukua hizo hela peke yako, unaenda kukaa. Ni akili, ni matope. Madiwani walipitisha hilo, nataka nilijibu. Ni kweli inawezekana madiwani wetu mnafahamu walipitisha kwa wakati gani? Hivi vitu vibovu vibovu vinaletwa wakati diwani ameshachanganyikiwa, wiki hiyo hiyo baraza linavunjwa, wiki hiyo hiyo mnaenda kwenye uchaguzi. Mtu yuko na pressure ya uchaguzi, anaandikiwa tu kwa kifupi, tutanunua magari 4. Kwani aliwaambia atanunua VX ya milioni 400? Atamke hapa. Amesema tutanunua magari 4 na level ya halmashauri inajulikana. Wameandikiwa tutanunua Land Cruiser. Waliambiwa specification za Land Cruiser milioni 460 na akili timamu kwako watu wanakanyaga matope. Hujawahi kuona lami toka umezaliwa. Wazunguke jimbo lile, halina lami, halina maji. Unachukua bilioni 2 kwenda kufanya Watanzania na wabunge wenzangu. Hii ni kauli ya mbunge mwenzenu. Tuamke, wakurugenzi kama hawa lazima tukeme. Sisi ndo tunaulizwa maswali jukwani. Mimi ni mzoefu. Tumepoteza wabunge 72 kwa michezo ya kipumbavu hivi kuchekacheka na watumishi. Tufike mahali kila mtu amheshimu mwenzie. Mimi nimezungumza kama mbunge. Yeye angetaka kuniuliza angeniuliza, na mimi nina sababu. Kama anataka tutoleane data ninazo. Lakini nimuonye tu Watanzania, hasa wa Geita na Watanzania wengine wote waliokubali mfumo wa Magufuli wa kutoka kwenye umaskini kwenda kwenye utajiri, hatuwezi kuwa na matumizi mabovu namna hii ya fedha. Hii kitu haikubaliki.